Uchunguzi wa tukio la kuokotwa kwa ndugu Edgar Edison Mwakalebela, miaka 27, mkazi wa Dar es Salaam, Mbezi kwa Msuguri, anayefanya biashara ya miamala ya fedha na michezo ya kubahatisha, akiwa na majeraha kichwani. Baada ya kuokotwa, alieleza kuwa alitekwa toka tarehe 23 mwezi wa 6 2024 akitokea kwa rafiki yake akielekea nyumbani kwake Mbezi kwa Msuguri, ndipo alitekwa na watu ambao hakuweza kuwatambua na kumpelekea hadi jijini Arusha na baadaye mkoani Katavi na kutelekezwa katika pori la hifadhi la taifa ya Katavi. Wananchi ambao wanapita kutoka Mpimbwe kuja Mpanda walimuona, wakatupatia taarifa kwamba kuna mtu amemuona. Kwa hiyo tukaenda pale tukamkuta anaelezea kwamba yeye ametoka kwa rafiki yake maeneo ya Ubungo akielekea nyumbani kwake, akawa ametekwa na kujikuta yupo Arusha, jijini Arusha, na baadaye kuwepo katika pori la hifadhi mkoani Katavi. Amesema kwamba ameumia, na ile clips inaonyesha kabisa kwamba anasema kwamba ana maumivu. Katika maumivu huyu mtu sasa hivi yupo hospitali. Kwa hiyo tunasubiri taarifa za daktari za uchunguzi kutoka hospitali, tutabaini kwamba kile kitu alicho nani ni kitu gani, lakini ni cha kuonekana kama ncha kali ambaye inachoonekana, lakini zaidi dokta ndo atatujulisha kwamba kitu gani kimetokea alichopigwa nacho. Lakini kwa jinsi tulivyomuona ni kama ncha kali ambayo imetumika katika eneo la kichwani kuelekea eneo la kichwani, ikisema kuanzia hapa kwenda huku ni kichwani. Kwa hiyo imeonekana kuna alama huku chini ya kidevu mpaka kwenye hivi kwenye upande huu huku wa nyuma. Kwa hiyo daktari ndo atatujulisha kweli ni kitu chenye ncha kali au kitu gani. Maana mimi na wewe hatuwezi kujua. Kwa hiyo daktari atatuthibitishia. Kwa hiyo tunasubiri daktari atuthibitishie. Na hata hivyo tukiendelea kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kiuchunguzi, na zenyewe zitachunguza, zitatujulisha ni kitu gani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.